Kuamuka nikasema huyu mwanaume maybe ako na target ya kuniua venye anashinda akiniambia. Nikaamuka, nikaacha katoto kwa kitanda. Kuamuka nilikuta ameacha bedroom wazi, sitting wazi, corridor wazi, gate iko wazi, lakini ameshatoka gari ameenda. Mimi nilienda kufunga gate na nilikuwa na nguo ya kulala. Kuinama tu nikafunga gate ya kwanza, kufunga gate ya pili, nilisikia mama ndani ananigonga gonga. We mama, unafunga gate na mzee wako amepata ajali hapa kwa barabara hii, barabara ya Mai Mahiu. Amepata ajali hapa kwa barabara ya Mai Mahiu, si utoke uende umwangalie. Na nimeambiwa nikuje nikukujie. Nikamwambia wewe ni nani? Sasa uko na haja kujua mimi ni nani ama nituende uokoe na ujue venye mzee wako wako? Mimi nilimwambia acha nichukue mtoto tuende. Mimi nikachukua mtoto bedroom na simu na t-shirt. Kuvaa t-shirt juu ya nguo ya kulala, huyu mama aliniambia wewe harakisha. Nikamwambia hapana, wacha kwanza nipigie anti yangu simu ama msichana wangu mwenye anaishi Nakuru hapa tuongee, nimfahamishe kenye kimetokea. Akaniambia hapana, wewe toka, wachana na simu. Mimi nilipiga kwa nguvu zangu. Venye aliona niko serious nikipiga hiyo simu alininyang'anya. Kufunua huyo mama juu alikuwa amejiwekelea kileso uso, alinishika na akaninyonga. Akaitana nje akashout, kuja, huyu mama amerefuka na amejejaruka. Sasa mimi nikastuka na mtoto bado ameketi chini kwa kiti. Ai, kwani nini kunaendelea? Walinifunga mdomo. Mimi nilisikia nimeanza kunyonga nyongwa, kuna harufu inatoka kwa mapua ikiingia kwa kifua, nasikia ninafungana. Sasa nikaanza kuongea, sijui kama nilikuwa nasikika ama sisikiki. Waliambiana na huyu mwanaume, hiyo manguo ya mtoto amebeba mingi ni ya nini? Iwachanishe hapo, wataokota. Hatuna wakati wa kurudi kwa nyumba, kuna pambazuka. Nikashindwa, kwani hii sauti si ya mwanaume huyu wangu? Hii sauti si ya mama mwenye ninajua, kwani amenikidnapisha ama ni nini? Hapo na hapo sikujisikia tena. Na ikafika mahali sijui kama walinibeba na gari ama walinibeba na nduthi. Mi wakaenda na mimi. Sasa kwenye walienda kuniweka walikuwa wananitesa huko. Walikaa na mimi karibu kitu siku 5, kwa sababu wakati nilipatikana niliambiwa nilikuwa nimepotea 5 days. Ni huyu hao watu mahali walinipeleka ni kama ni kwa nyumba, juu nilikuwa nasikia watu wakiongea, huyu mwanaume anatuwestia masiku na tuna kazi za kufanya. Nikiamuka nikijisikia wananimwagilia maji, wananifunika tena mapua, ninajisahau. Sasa mimi sikuwa najua kama niko na mtoto ama sina mtoto, kwa sababu nilikuwa nasikia mimi ni mzito kifua, sijisikii, siongei, nimenyamaza tu. Sasa siku moja ndio nilikaa nikajisikia kidogo. Kujisikia niliongea nikasema, Gai, niko huko, kuuliza ni wapi huku. Kwa majina yangu naitwa Ann Munjiro na mimi ni mzaliwa wa Kiambogo, Nakuru. Na nikaenda darasa, nikaanzia darasa la kwanza Kiambogo Kahuroko, na nikasoma hadi darasa la 8, na hapo tukazaliwa watoto watano na kuna wawili wameaga. Na kutoka hapo wazazi wakanilea wamenilea tu kwa mashida, vibarua. Na kuanzia hapo nikaona ai, maisha ya kukaa na wazazi na nimekomaa, sasa nitafute boma. Na mimi nikatafuta mume na nikaoleka. Sasa mume wakati alinioa, nimepitia, nimestruggle kwa muda mrefu, nikivumilia tu maybe atabadilika, maybe atabadilika, atawacha vituko, kukunywa bangi nini, vita, aibu kwa watoto. Hadi ikafika mahali mi nikaona nijikaishe, na nikatafuta mahali nikajikombolea nyumba hapa tu nyumbani Gishagi kwa center. Wakati alisikia nimerudi home na nimejikaisha, akakuja akanitafuta na tukarudiana na nikarudi kwake huko upande wa Naivasha. Mimi lakini nikaona tena hiyo maisha imekuwa ngumu. Juu arekebishi, ni vita tu, madharau, kuniletea wanawake kwa nyumba, kunitesa, kukosa kusomesha watoto. Nikienda kibarua, sikia nilikuwa kibarua, anakuja ananipiga. Nikipewa kazi na wamama na watusi, yani hakuwa ananipea amani kila sehemu yoyote. Hakuna mahali alikuwa ananipea amani. Sasa ikafika mahali nikiwa mjamzito wa huyu mtoto alinitesa sana kwa muda mrefu. Huyu mzee ilifika kiwango ya kwamba nikiwa mimba ya huyu mtoto hakuwa ananinunulia chakula, ananitesa. Nikienda kibarua ananitesa tu. Hataki, akiona mimi niko kazi anakuja na tusi ya mama, unapea bibi yangu kazi ya nini? Mimi niko na pesa ninaweza kuwalisha, lakini hatusaidii.
Yaani nimekaa kwa muda na yeye, lakini ni ile siwezi enjoy ndoa. Msichana wangu ule mkubwa nikampa course. Nika struggle tu nikampea course ya polytechnic. Na wakamsaidia kwa sababu ni walishikania tu hiyo polytechnic ilikuwa ya usaidizi wa serikali, akamaliza. Wakati alimaliza aliambia msichana wangu hata kaa na wanawake wawili kwa boma unless mama yako atoke ukae kama ukiwa mke wangu. Huyo mtoto wangu aliudhika na akatoroka na akaenda Nakuru.
Ati alikuwa anaambia mtoto wako aje?
Alikuwa amemwambia hata kaa na wanawake wawili kwa boma unless mimi nitoke kwa hiyo boma aoe huyo msichana wangu.
Awe msichana wako ni stepfather, ni biological father, ni baba mzazi?
Alikuwa amenioa na yeye.
Oh.
Sasa huyo msichana alikasirika na akaniambia, mama, sasa wewe ndio ulikuwa umeoleka na imefika kiwango matusi imeanza kuingia, wacha mimi niende. Nilimwambia wacha twende kibarua. Kuna mama alinipea kibarua ya kufagia garara nini nyumba ya makondoo, nikamlipia hiyo fare, akaenda Nakuru sasa nyumbani hapa Nakuru sasa kwa wazazi wangu. Huyu msichana wakati tulikaa na yeye akaniambia, mama, wacha nirudi huko nikuje huko juu maisha tena huku imenikalia, nione kama nitapata kibarua ya salon, nipeagwa mobile salon hivi nishoneshone. Nikamwalika tena. Wakati alikuja akakuta niko mjamzito wa huyu mtoto. Aliniuliza, mama, sasa bado unazaa mtoto wa nini na venye huyu baba anakuwekaga maisha mbaya? Nikamwambia mimi ni kujikuta tu nimejikuta, lakini mtoto Mungu huwa analeta kenye mtoto amekuja naye atakubariki. Unaweza kuwa huna mtoto na upitie, unaweza kuwa na mtoto na Mungu akubariki. Nikavumilia tu. Aliwakuta wakiwa na mtoto mwenye wamefuatana na yeye, msichana wa pili, na akakuja akiwa mlevi. Alitusi hiyo watoto wangu akawaambia atawatairisha. Hata kana mimi sitakaa na nyinyi huku, lazima nitawakeketesha na hii shoka. Hao watoto wakati walisikia hizo story na ameleta fujo na amenipiga hadi akanifunja hii mkono, alitoka. Wakatoka nje. Wakati walitoka nje walinipigia simu nikiwa ndani. Wakaniambia, mama, na si utoke na huyu mzee wako atakufanya maajabu. Unaona sasa venye amekuumiza. Mimi nikawaambia sasa sijui nitafanya nini. Hata venye nitatoka kwa nyumba sitaweza jua ko ndani ya nyumba na amefunga na ameweka ufunguo kwa mfuko. Tulivumilia na watoto hao wengine hadi akapiga kelele akanitusi akiniambia, wewe ukitoka huku sioni kwenye unaenda na mama yako alikufa. Huko kwenyu kwenye ninaona hapo kashamba kadogo utasaidika aje hapo kwenyu? Mimi mamangu ako uhai na ako Kinangop. Wewe utaenda wapi na hii watoto wenye nimekuzalishia? Sasa unaenda wapi na hiyo mamimba? Sasa hii nimekuvunja mguu, uko na shida ya mimba. Sasa ndiye aliniambia, sasa wewe na hii mimba yenye nimekupea ni wapi unaweza enda, nani anaweza kukubebea hiyo mzigo? Sioni usaidizi yenye unaweza saidika na hiyo mimba yako. Sasa hii nimesha kufanya kiwete ya mkono, nimekuvunja mkono, mimba ndio iko kwa mwili, sioni venye hata utaweza saidika. Utalisha aje watoto wengine? Mimi sikuongea, nilianza kulia, nikaenda kwa bedroom nikaomba, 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 nikaomba. Wakati alisikia ninaomba na siwachi, akakuja akaniambia, wewe wacha makelele, toka ukaombe na huko. Unaomba nini yenye mimi sina? Wewe unaomba nini upewe na mimi niko na kila kitu? Hebu acha kunipigia kelele. Mimi nikaachana na yeye. Na nikaacha basi kuomba, nikakaa. Na still bado tu niko tu na hiyo hali ya ujauzito na mkono amenivunja. Akaniambia, hii nyumba sioni venye utaishi hii nyumba. Hii nyumba ninaenda nileta mamangu Kinangop, nitaishi sehemu ya juu na hii sehemu ya chini ni ule mwanamke mwenye nakuwa na yeye ndio ninamleta hapa. Nikamuuliza, kwani wewe uko na wanawake wangapi? Akaniambia, mimi wanawake niko na wengi wenye ninaweza taka. Hata watoto wengine wa bibi mwenzako niliwapeleka Nakuru kwa huyo mwanamke mwingine. So hata wewe sioni venye utakaa hapa na nimekupea miezi 3. Mimi nikaona ni mchezo ati amenipea miezi 3. Na by the way huyu mwanaume alinipea miezi 3. Baada ya hiyo miezi 3 kupita, nikawa nimeenda hosi kujifungua huyu mtoto. Kulikuwa mwezi wa 5, date 13. Sasa hii mwaka yenye imepita. Hey, mimi nikiwa hali ile ya uchungu niko maternity, aliniletea mwanamke. Akanikamuuliza, hey, sasa hii huyu mama naye ni nani? Aliniambia huyu Ndiye ninakuja kuoa huyu ni kwenye nililala kwake. Na by the way hakuwa amelala kwa nyumba. Uchungu ilinishika na nikajileta hospitali kama mwanaume hakuwa jua hakuwa amelala kwa nyumba. Sasa nikamuuliza, kwa hivyo hata ulikuwa umelala kwake? Ndio maana nikatafuta usaidizi uniletee hospitali huku kuja. Akaniambia si lazima, mimi ni daktari, mimi si daktari na si ulijileta hapa OC. Nikaenda Kijabe Hospital na nikapokelewa na nikatibiwa. Akaitishwa manguo ya mtoto. Sasa venye alitishwa manguo ya mtoto aliulizwa, wewe unakuja na mwanamke na pombe kwa ward na bibi yako na uchungu, kwani wewe uko na madharau kiasi gani? Hakuongea, alitoka akaenda. Mimi nilipelekwa CS na nikatolewa mtoto. Asubuhi ndio alikuja. Akaambiwa bibi yako bado ako kwa hajajisikia, ungoje tumpe muda aamke kwa sababu bado hajaamka, tulimpeleka CS. Aliambia madaktari yeye aniongojei. Ameenda mazishi ya mama ya bwana ya dada yake Nyahururu. Mimi akaniacha. So aliniacha kama bado sijaamuka. Nilikuwa nafanya CS, sikuwa nimejisikia. Alikuja kitu saa 8 za jioni. Wakati alikuja saa 8 ya jioni alikuja na huyo mwanamke bado. Akaniambia, kwani hukukufa na huyu ndio mke mwenzako mwenye nataka kuoa, na hata ukitoka hospitali huyu ndio anakuja kukusaidia. Mimi sikumuongelesha, hata sikuwaongelesha. Ile kitu yenye ninafanya huyu mama ninamjua na ninamfahamu juu alikuwa bwana yake alikuwa rafiki ya huyo sasa bwana wangu. Nikamuuliza, si huyu bibi bwana yake ni rafiki yako? Ati hiyo ijalishi. Mimi sikuongea. Nikapewa discharge na nikaenda home after 2 days. Hey, sasa hapo ndio walinifanya madharau ya kabisa wakiwa na huyu mwanamke. Wanakuja wakinunua nyama, nyama ni yao. Mimi ninapikiwa marenge na mimi ni wa CS na githeri. Akikuja jioni tena wako kwa nyama na mchele. Mimi ninapikiwa, ninawekewa githeri na cabbage na marenge. Sasa ndio nilimuuliza, sasa mimi mtu kama mimi ni wa kuchinjwa, mbona unanifanyia hivi? Kwani nimekuchokesha kiwango gani? Kama unajua mimi nimekuchokesha, mbona usiite watu wetu ama uniambie nikuondokee kwa boma basi ukae maisha yenye unataka? Huyu mwanaume alinipiga hadi nikabomoka hiyo mahali nilikuwa nimeshonwa. Alinipiga mpaka msichana wangu ndiye alimwambia, baba unapiga mama kwa nini? Unaona ndiye ametoka CS. Nilichukuliwa na msichana wangu na wakanitia gari na nikapelekwa hosi na nikatibiwa tena na nikarudi kwa boma tena nikiwa tuna huyu mtoto akiwa wa miezi. Sasa hapo kukawa mwezi wa 8 shule imefungwa. Huyu mwanaume alikuja akanitusi. Alikuwa ameenda Nakuru na akakaa 1 month. Akakuja akaniambia, kwa hivi hii boma nataka mamangu akae hapa na huyo bibi mwenye nataka kuoa na mwingine mwenye ninataka. Kwa hivyo sikutaki kwa hii boma. Nikamwambia haina shida, wacha watoto watoke shule, nijipange, nitafute means zenye nitaenda vibarua siku mbili, nipate gari nibebe manguo juu bado sijapata nafuu. Niende nijitafutie mahali ya kuishi. Sasa mimi nilienda nikapata kibarua. Huyo mwanaume wakati alisikia nilikuwa kibarua na akajua ni boma gani, alienda kutusi huyo mama sana. Na huyo mama akaniambia sitaki kukupea kibarua juu mzee wako amenitusi. Mimi sasa nikaridhika na nikamwambia ni sawa. December mwanaume akaenda Nakuru kwenye nafua samaki za Nakuru. Wakati alienda Nakuru, mwanaume alikaa huko mwezi, karibu mwezi, akakuja date 28. Hiyo date 28 alinitusi akaniambia either mimi niwe kwa mochari ama yeye kwa ward, ndio mmoja akae kwa hiyo boma. Nikamuuliza kwani kuna shida ama unataka aje? Aliniambia hii boma hautaishi unless niwe kwa mochari ndio uishi hapa. Juu nimekuchunguza na watu wenyu mnataka kunichukulia hii boma, mnataka kunigeuzia hii boma. Nikamuuliza mtu anaridhiwa mali na watoto wake ama na familia ya kina bibi ama na bibi. Kuongea hivyo alinitandika. Alinichapa, kulikuwa usiku wa date 28 December na alinichapa. Watoto wangu wakatoroka, wakaenda wakaniacha. Sasa wakati aliona mimi sina neno na ni kama amechoka kunipiga, mimi nilienda kwa bedroom na nikalala. Alinikuta kwa bedroom na akaniambia, sasa mimi ile kitu yenye iko nitakuua. Na nitakuua, kama sio hivyo nitakukunywa kwa straw. Na kama sio hivyo jambo lenye litafanyikana kwa hii boma tutaita watu wa media ndio wajue mimi nimetenda. Mimi juu ninajua hali yake na ni mtu sio mzuri. Nilinyenyekea na nikamwambia hapana, acha kupambazuke kesho nijipange. Mimi kulipambazuka hiyo Sunday, sasa date 29 nikafua tu manguo ya mtoto ndio niende, tukauke tu viraka ndio niende. Mzee alienda kwa club.
Akakuja saa 3 ya usiku hiyo Sunday, December Sunday date 29. Aliniambia sasa ujue hiyo kazi yenye unafanyaga ni kazi ya bure. Nikamuuliza utafute kauzuri kamoja kenye nimekaa na wewe na nikakusaidia kulea watoto wa bibi mwenzangu, uone tu ni kauzuri kagani unipee amani. Na kama sio hivyo uniachie kwa roho safi, mimi nikuondokee. Hii nyumba haiwezi fanya unitoe uhai, aka kaploti kawezi kufanya unitoe uhai. Kama shida ni hiyo, mimi nitaondoka tu polepole nikuachie, naweza enda kwetu. Aliniambia uko kwenyu unaenda, utasaidika aje na sasa nimekupea mtoto, nimekuvunja mkono, hata hauna nguvu, hauna pesa, pesa uliwithdraw zote tukanunua vitu za kujenga hii nyumba, ni nini uko naye saa hii? Saa hii hata ukienda utaenda kukua tu chokorana huko. Mimi sikuongea, mimi nikanyamaza. Sikumwambia kitu, nikanyamaza. Sasa huyo mwanaume usiku saa 9 alipigiwa simu. Mimi hakuwa ameniambia kuna safari yoyote the following day date that one. Hakuniambia. Alipigiwa simu saa 9 usiku, akatoka, akaongea na simu, akaongea na simu, akaongea na simu. Venye aliongea na simu, alirudi akanifunua. Akaniambia, ebu amka umbwa hii maid yangu na sijui mshahara na kulipa pesa ngapi kwa hii boma. Mimi sikumjibu. Akaniambia amka na upigie watu wenyu simu na uwaambie nimetoka. Nikashindwa huyu mwanaume kisirani ya wiki mzima hajaacha, kwani shida ni nini? Si Mungu nisaidie tu nipate pesa niondokee huyu mwanaume. Juu sasa nitaenda wapi yenyewe venye anasema ni ukweli. Mimi najiongelesha kwa moyo. Nitaenda wapi? Yenyewe mamangu hayuko. Huko nyumbani hapa nyumbani kwetu hakuna venye nitasaidika. Dadangu ako na mzee. Nitaenda hapo tutakaa aje? Na ni retired, wote wako hapo, tutakaa aje na hawa? Na niko na watoto wanasoma, school fees nini. Ai, nikaona yenyewe nita struggle. Sasa venye najijibu tu kwa usingizi, yeye alitoka akaniachia geti hivyo na akatoa gari nje na akaenda. Mimi kuamka nikasema huyu mwanaume maybe ako na target ya kuniua venye anashinda akiniambia. Nikaamuka, nikaacha katoto kwa kitanda. Kuamka nilikuta ameacha bedroom wazi, sitting wazi, corridor wazi, gate iko wazi, lakini ameshatoka gari ameenda. Mimi nilienda kufunga gate na nilikuwa na nguo ya kulala. Kuinama tu nikafunga gate ya kwanza, kufunga gate ya pili, nilisikia mama ndani ananigonga gonga. We mama, unafunga gate na mzee wako amepata ajali hapa kwa barabara hii, barabara ya Mai Mahiu. Amepata ajali hapa kwa barabara ya Mai Mahiu, si utoke uende umwangalie. Na nimeambiwa nikuje nikukujie. Nikamwambia wewe ni nani? Sasa uko na haja kujua mimi ni nani ama nituende uokoe na ujue venye mzee wako wako? Mimi nilimwambia acha nichukue mtoto tuende. Mimi nikachukua mtoto bedroom na simu na t-shirt. Kuvaa t-shirt juu ya nguo ya kulala, huyu mama aliniambia wewe harakisha. Nikamwambia hapana, wacha kwanza nipigie anti yangu simu ama msichana wangu mwenye anaishi Nakuru hapa tuongee, nimfahamishe kenye kimetokea. Akaniambia hapana, wewe toka, wachana na simu. Mimi nilipiga kwa nguvu zangu. Venye aliona niko serious nikipiga hiyo simu alininyang'anya. Kufunua huyo mama juu alikuwa amejiwekelea kileso uso, alinishika na akaninyonga. Akaitana nje akashout, kuja huyu mama amerefuka na amejejaruka. Sasa mimi nikastuka na mtoto bado ameketi chini kwa kiti. Ai, kwani nini kunaendelea? Walinifunga mdomo. Mimi nilisikia nimeanza kunyonga nyongwa, kuna harufu inatoka kwa mapua ikiingia kwa kifua, nasikia ninafungana. Sasa nikaanza kuongea, sijui kama nilikuwa nasikika ama sisikiki. Waliambiana na huyu mwanaume, hiyo manguo ya mtoto amebeba mingi ni ya nini? Iwachanishe hapo wataokota, hatuna wakati wa kurudi kwa nyumba kuna pambazuka. Nikashindwa, kwani hii sauti si ya mwanaume huyu wangu, hii sauti si ya mama mwenye ninajua, kwani amenikidnapisha ama ni nini? Hapo na hapo sikujisikia tena, na ikafika mahali sijui kama walinibeba na gari ama walinibeba na nduthi. Mi wakaenda na mimi. Sasa kwenye walienda kuniweka walikuwa wananitesa huko. Walikaa na mimi karibu kitu siku 5, kwa sababu wakati nilipatikana niliambiwa nilikuwa nimepotea 5 days. Ni huyu hao watu mahali walinipeleka ni kama ni kwa nyumba, juu nilikuwa nasikia watu wakiongea, huyu mwanaume anatuwestia masiku na tuna kazi za kufanya. Nikiamuka nikijisikia wananimwagilia maji, wananifunika tena mapua, ninajisahau. Sasa mimi sikuwa najua kama niko na mtoto ama sina mtoto, kwa sababu nilikuwa nasikia mimi ni mzito kifua, sijisikii, siongei, nimenyamaza tu. Sasa siku moja ndio nilikaa nikajisikia kidogo. Kujisikia niliongea nikasema, Gai, niko huko, kuuliza ni wapi huku. Nilisikia huyo mama ameniambia, wewe tutakuua, unafikiria hiyo nyumba utaishi?
Hiyo nyumba hutaishi hiyo nyumba, uende ujipange na maisha yako, kama sio hivyo tutakuua. Hey, huyu mwanaume akasema acha tupigie huyo mwanaume, akikosa kutuchukulia simu hiyo ni shauri yake, atajipanga. Hapo na hapo tena sikujisikia, wakaniweka ile dawa tena nikaivuruta nikajisahau. Sasa sijui kama hiyo usiku ndio walinitupa. Kuna sehemu za huko upande wa kulikuwa na baridi mahali walinitupa, kwa sababu kulipambazuka, nikaanza kusikia najisikia lakini sina nguvu. Najisikia lakini sina nguvu. Mimi wakati niliona nimejisikia kabisa, nilitandaza mkono, nikaguza, nikasikia mtoto amenapiwa na baby show na amelazwa kwa cement chini na ni nje ya varanda ya duka. Mimi nikajaribu kuvuruta mtoto nimshike, nasikia sina nguvu. Najaribu kuketi chini, nasikia siwezi. Sasa mwanaume ndiye alikuja hapo na nduthi, amenikuta nimelala, akaniambia mama, nini unafanya hapa? Mimi najaribu kuongea sauti haitoki. Huyo mwanaume alienda. Vile huyo mwanaume alienda, kakuja tena mwanaume mwingine akaniambia mama, nikusaidie aje? Nikajaribu kuongea sauti itoki. Sasa huyo mwanaume alirudi raundi ya tatu, ndiye alinibeba kwa nduthi, akaniambia kuja hapa nikubebe, nikupeleke mahali unaweza saidika. Mimi huyo mwanaume alinibeba na akaniekelea kwa nduthi na mtoto. Alinipeleka hadi kwa barabara ya highway na nikaona hii ni barabara, malori zinapita, gari zinapita na kuna watu. Sasa aliniacha hapo na akaenda. Mwanaume mama ndiye alipita, nikamuita, mama kuja. Mama akakuja. Mama kukuja nilimsalimia na nikamuuliza, mama, utaweza nisaidia? Akaniambia he, huku tunasaidiaga watu unajikuta kwa shida. Unataka aje? Huyu mama nikamwelezea mimi nilikuwa kwa shida fulani, hata ukiniangalia venye niko, hata sijui hapa ni wapi na sijisikii vizuri, na ninaongea kwa sauti yenye hata asikii sababu sauti bado itoki. Mama aliniambia sasa unataka nikusaidie aje? Ndio nikamwambia nipe simu nijaribu kuweka namba yenye ninaweza saidika naye na uambie huku ni wapi. Sasa hivyo ndivyo tulifanya na tukaweka namba, hata kama nilikuwa na miss na miss, ikaingia kwa msichana wangu na akamuelezea hapa kuna mama anako hivi na hivi na ameniambia naitwa mama fulani na ananiambia maybe wewe ni msichana wake, wewe unamjua? Akasema eh, huyu ni mamangu. Na mtoto analia, msichana ati alikuwa analia akisema hapana, huyu ni mama yangu, alipotea ako na siku 5, sijui leo ni siku ya 6 hatujai muona na alipotea na mtoto, huko ni wapi? Huyo mama akamwambia huku ni Limuru na mimi sitaki mtangaze huku, sitaki kukuja kutwa na maneno hapa juu nimemsaidia. Ndio gari ikakuja. Makanga taniboy akaniambia mama, kuja upande hii gari, tumeambiwa uko na shida tukupeleke ati Naivasha uende utibiwe na huko ndiko kwenyu. Mimi nikamwambia ni sawa. Na nikasimama, wakanichukua wakaniweka kwa gari. Sasa tulifika hospitali, wakaniambia hospitali ndio hii, wewe ingia. Sina nguvu ya kutembea. Mimi niliketi pale mahali walinishukisha, watu ndio walinichukua na kunipeleka OC. Kufika OC emergency, kumbe watu wetu walikuwa wamejaa kwa mochari, majirani, marafiki wenye wananijua walikuwa wamejaa kwa mochari. Sikuwa nawafahamu, but waliniambia after mimi kusikia nafuu. Walinikuta, waliniambia, walipiga duru na kusema gai, tumetembea mochari zote Gilgil, sijui medical Nakuru, sijui wapi, simu tumepiga Mombasa kwa anti yetu, sijui wapi, lakini Mungu ni mzuri kwa sababu amepatikana na mtoto, lakini hawayuko mahali pazuri, wako ni wagonjwa. Sasa mimi nikachukuliwa nikaenda emergency na nikatibiwa. Ikasemekana niadmitiwe na nikaadmitiwa. Venye niliadmitiwa nilikaa hospitali wiki mzima na siku 2. Sasa mimi ile kitu ilinishangaisha wakati nilipatikana nikasikika ati nimelazwa hospitali nini general, huyu mwanaume hakukuja kujua ati huyu mama amepatikana aje. Hakutaka kujua huyu mama kama mimi nilienda nikamwacha alikuwa aje na mtoto ako namna gani, hakukuja kutaka kujua. Ile kitu yenye ilikuwa wakati nilikosekana alipigiwa simu hiyo Monday ati akajibu, huyo ni mtu mzima atajirudisha. Hata mimi nimezaliwa na mwanamke kama venye yeye amezaliwa na mwanamke, kwa hivyo msinisumbue. Mimi nilienda mazishi sijui Elburgon sijui wapi. Akaulizwa, na ulikuwa umefahamisha bibi yako unaenda mazishi? Mimi hata sikuwa nimemwambia. So kwa hivyo wewe unasema ni mtu mzima atajirudisha. Hiyo ndio majibu yenye aliambiana. Akaambiwa ni sawa. Huyu mwanaume wakati alikuja, nasikia alikuja usiku. Hiyo usiku alikuja, alienda kwa brother yangu, akakuta bibi ya brother yangu, akachukua, akapewa ufunguo na akachukua katoto ka huyo mke mwenza na akaenda. Wakati alifika kwa geti aliwaambia, mnanisumbua na huyo ni mtu mzima na anajua kwenye yako, atajirudisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo msiniletee kelele. Na ninajua ni mali yangu mnataka kuniua. Akaulizwa, unataka kuuawa na mwenye anakuua Ni nani na bibi ndiye hapatikani, na wewe unasema ulikuwa mazishi. Aliongea tu vibaya, lakini na akaenda. Sasa mimi pale hiyo story nilipewa after kujisikia nikiwa OC, ndio niliambiwa venye alikuwa anajibu. Sasa wakati nilipata nafuu na nikadischargiwa date 10, nikaenda kuandika statement venye nilipotea na venye nilienda na venye nimepatikana. Niliwapata pale but sikuwa naweza kuongea. Walianza kuniimbia Mama Rosa wakiwa na mama yake na dada yake na mwanamke huyo mwenye rafiki yake mwenye alikuwa ananiletea kwa ward. Walianza kuniimbia Mama Rosa amefufuka. Mimi sikumjibu kitu na sikuongea. Alisema sasa baada ya siku mbili alirushia msichana wangu nini kwa mtandao, kwa Facebook, alimrushia ka message akamwambia, hey, kumbe Mungu anaweza nitafutia njia yoyote ya kutoa mtu kwangu kama sitamtoa uhai. Sasa hata hiyo clip bado iko kwa simu ya msichana wangu. Mimi nilisema tu ni sawa, kama yeye maoni yake ilikuwa hivi hiyo, angekuwa na kunitaka kunitoa na njia nyingine ni hiyo. Mimi niliridhika na nikaambia Mungu ni asante juu nilipatikana na mtoto wangu ako sawa, isipokuwa damu alikuwa anapimwa naambiwa damu hana. Kutoka hiyo siku mtoto akasemekana aache kunyonya juu ya dawa zenye nilikuwa nafurishiwa. Huyu mtoto ako na miezi 7 na akaacha kunyonya. Sasa ndio ako na miezi 9. Kutoka hiyo siku alinyonyagi, nikustruggle nimtafutie maziwa. Wakati nilikuja huku nikaona maisha ya hapa iko ngumu, mimi nilienda kwa dada yangu. Nikakuja hapa kwa dada yangu hapa Nakuru. Na nikaanza maisha na yeye, lakini ninaona sasa hata yeye anashindwa na kunisaidia juu anaona maisha ni ngumu. Na akaniambia sasa, dadangu anaitwa Esther, ndiye nimefuata, ni yeye mkubwa. Ameniambia sasa nijishughulishe, nijue venye nitalea watoto, nijue venye nitajisimamia juu hatuwezi kaa kwa boma hiyo. Boma yake, hii boma yake ni kidogo, mimi, yeye na bwana yake na watoto wangu. So sasa ndio maisha nimeanza hivyo. Saa zingine ninalala mahali ya kupewa kwa soko, na bwana akakataa na vitu zangu, hakunipea vitu zangu, alikataa na manguo, akakataa na vitu za mtoto, akakataa na ID. Hakuna kenye amewahi nipatia, hakunipea ID yangu, photocopy za watoto za birth certificate hakunipea, alikataa nazo. Sana sana zaidi ya yote ananitusi akiniambia ninashindana na ndovu kukunia na yeye ako na pesa. Sasa mimi nilimwachia tu Mungu na sina jambo lingine ninamwambia, ni hiyo tu. Nimesema tu Mungu maybe atanilipishia na mtoto atakuwa kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa ile shida yenye niko naye ni hii hali ya kushinda akinirushia maneno. Ati mimi sasa mambo iko namna hiyo, ninakaa hivyo tu na watu, na ile hali tu ya kunirushia tu maneno kwa simu, kuniongelesha vibaya, lakini mimi hata sijai mjibu vibaya. Lakini hii hali ya kuniambia ati ninataka kumuua, yeye ndiye alikuwa ni kama yeye ndiye alikuwa amepanga hiyo mambo zote, kwa sababu kutoka tangu siku hiyo mimi hatujaionana siku nyingine na yeye. Nimekaa tu hivyo.
Na ni nini nafanya hataki kukua? Ni kuinfluensiwa na huyu mke mwenza wako?
Huyo hata aliaga. Hiyo shida yote ni kama familia yao ndio wameingililia, kwa sababu hata wakati ni tunapelekana kwa DO ndio anipee vitu zangu, huwa wanaandamana na dada yake na mama yake. Na hawa ndio walianzia kuniambia huko wamenipea miezi 3 kwa hiyo boma. Mwanaume nikimuuliza, mbona una infit wazazi wako ama dada yako huyu waniambie hivyo na uko hapa na umenyamaza na hii boma tumejenga na wewe. By the way tulikuwa tunauza samaki na yeye Nairobi, na hapo Grego ni kuna mahali tulipataga ajali. Wakati nilipataga ajali, huyu bwana hata yeye hakuumia hata. Hakuumia, mimi ndio niliumia na nikalazwa Kenyatta Hospital. Familia yetu wakaona si improve, wakanibadilisha wakanipeleka Kijabe. Sasa wakati mama yake alisikia hiyo maneno alinikutaka Kijabe, aliambia kijana yake, hata kama anaweza kufa, kwani unafikiria wanawake ni 12 kama wanafunzi wa Yesu, utaweza oa mwingine? Tena wewe si wa bibi mmoja, umeoa bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyu ni wa nne. Stress unajipea za nini? So mimi hiyo maneno niliona kama wenyewe wanainterviewana sana na hiyo maneno.
Na ukiwa mgeni wakati tu uliolewa, mother in law alikuwa anakutreat aje?
Nikiwa mgeni alinitreat vizuri kwa miezi kama 6. Miezi 6 ndio tulikaa naye, but hakuwa anakaa naye, sikuwa nakaa naye kwa nyumba moja. Wakati huo hata hakuwa anakuja, yeye kwake ni Kinangop.
Alinichukua vizuri kwa miezi 6. Kutoka hapo akaanzaga kukuja after 1 month ako kwa huyu kijana wake na anakaa wiki 2 na hatuongeleshani. Sasa alianzaga hivyo, akikaa kwake Kinangop wiki 2, anakuja kwa kijana yake, tunakaa na yeye wiki 2 hapo. Sasa unakuta
Anakuja mnakaa naye kwa kijana yake.
wiki 2 kwa mother in law anakuja tunakaa na yeye wiki 2 kwa kijana yake.
Mother in law anakuja anakaa kwenyu.
Nikiambia kijana yake hii kuzoeana na mzazi inaletaga kukosana. Mbona asikae kwake na ulimnunulia kwake Kinangop, but huyu mwanaume ndiye alimnunulia kwake Kinangop. Mbona asikae kwake? Kijana aliniambia hata baridi nimemaliza mama yangu huko, atakuja tukaage na yeye hapa. Nikamwambia kwetu sijaisikia hivyo. So hata wakati sasa mimi nilianza kuuza samaki, siku hiyo nilikuwa mzuri sana juu huyu mother in law ndiye alikuwa ananiamsha. Saa 6 ya usiku ananipigia simu ananiambia, Mama Waweru, masaa ya kupeleka samaki imefika, amka, ndio juu ya jamu ya Nairobi. Amka sasa mpeleke samaki. Yeye ndio alikuwa mzuri sana, ndio tukaanza kutafuta pesa na tukanunua mahali. Sasa hii mama mother in law hata niye anaishi hapo kuanzia kutoka tangu siku hiyo nilitoka.
Kutoka kwenye mlijenga.
Kwenye tulijenga na bwana. Saa hii mother in law wakati hiyo Monday yenye nilidisappear hivyo nikakidnapiwa kwa hiyo boma. Hiyo Monday jioni huyo mother in law alikuja hapo. Hata kutoka tangu siku hiyo mpaka saa hii yeye ndiye ako kwa hiyo boma, ni wanaishi na kijana yake hapo sasa.
Mother in law ndio ameishi kutaka tu wewe ukufe.
Kutoka tangu nitoke hapo. Sababu alinitoa December 31st usiku.
Sasa wewe unaonanga hizo jamaa zote.
Ni kama wenyewe ndio walikuwa wamepanga. Sababu hata wakati huyu mke mwenza alikufa, waliniambia hiyo boma sitakaa na wamenipea miezi 3. Nikamwambia yeye huyu mwanaume, mbona una insist watu wenyu waniongeleshe hivyo na uko hapa? Na mbona huyu bibi akakufa kazikwa hapa na mimi sikuongea na kona kwake kwenye mlikuwa mmenunua na yeye. Aliniambia hiyo boma ni yake na ni venye anaweza taka kufanya. Nikamwambia hata kama ni venye unaweza taka kufanya, kuna mambo yenye ufanyi vizuri kwa sababu mzazi ako na kwake na wewe uko na kwako na familia yako. Mbona unataka mzazi akuje aishi hapa tuishi na yeye? Na tunaishi na yeye aje hapa tunakaa wiki mzima aniongeleshagi. Nikimpea chakula, yani unakuta atakula lakini enye amebakisha nataka kuitia kijana wangu. Ati kuja uchukue hii ukule, na yeye anamwambia mimi nimewekewa zangu. Yani tulikuwa tuishi hivyo miezi 3. Huyo mama alikuwa anakuja anakaa wiki 2, wiki 2 anarudi kwake. Tena anakuja hii mwezi mwingine anakaa wiki 2, tena wiki 2 anarudi kwake. Maisha ilikuwa hivyo. Akiwa huko hataki mnunuliwe kitu mzuri, nyama ni ya kijana na mama yake. Tulikuwa tumefuga kondoo. Kondoo ikigonjeka kama mchungaji amwambie kondoo fulani iko hivi, hiyo ndio tutachinjiwa. Lakini kwenda kwa butchery anunue nyama siku hiyo, hata kuchinja kuku, mama yake akikuja ndio kuku itachinjwa. Kama mama yake hayuko, nyama akinunua ni ya mwanaume. Mimi kazi yenye alikuwa ananifanyia, anunue mahindi, aniwekee hapo, anunue marenge, anunue cabbage, hiyo ndio chakula. So mi hata kanyama kupika, hata kuna siku alinitandikaga vibaya sana juu ya kupakua hizo nyama nikapea watoto. Sikujua hataki hiyo nyama nipee watoto. Na nikatoroka, na ilikuwa kesi tukaenda kwa mama wa nyumba kumi, hiyo kesi tulikesia huko. Tukakesi, akaambiwa wewe kama hutaki bibi ape watoto nyama, si ununuage nyama mingi, ama jueni mtu uko na pesa, si uchukue kondoo moja basi uchinje. Uko na friji zenye mlikuwa mnapeleka samaki nazo Nairobi, mbona unafanya hivyo? Haya, hii watoto wa bibi mwingine anaweza kuwachukua awapeleke town, awanunulie snacks, awache hawa wengine wangu, wale watoto ndio watakuja kuhadithia hawa wangu.
Bado unaishingi na hao watoto wengine, ulikuwa unaishi nao?
Sasa nilikuwa naishi na hawa. Mimi nimeishi na hawa watoto kwa muda wa miaka 5. Alikuwa anachukua hawa watoto anawapeleka mahali. Kama ni Buffalo Mall, anawanunulia vitu, alikuwa anawapeleka mpaka Thika hii nini. Kuna ilikuwa ya Bob Coy hii hotel inakuwa kubwa sana, inakuwa na vitu za kuchezea.
Two Rivers.
Two Rivers. Kuna siku alibeba hiyo watoto akawapeleka Two Rivers. Mimi na kulikuwa December 26. Yaani sasa akienda kujienjoy ataturushia hizo vitu kwa simu na sisi tumeachwa kwa nyumba. Huyu mtu kijana akimuuliza, "Baba, kwa nini unaniacha? Kwa nini hukuenda na mimi?" Hiyo ni shida yako. Ambia mama yako hata yakupeleke kwenyu Kiambogo ukaone hizo mbogo huko ati nyati, nikampeleke huko aone nyati. Nikamwambia wewe usijali, siku itafika na Mungu atakuja kutubariki, hata mimi nitakuweza kukupeleka hata baharini ubebwe na boat. So hata madharau alikuwa naye, kuna siku alitubeba na boat baharini hiyo. Alitupitishia katikati ya viboko. Hey, mimi nilipiga duru na kijana wangu ndiye alikuwa wa kwanza, mimi wa pili. Akaniambia, kwani sisi tumebebewa wapi? Sisi tuko katikati ya hii boat, mbona hata kiboko iki kama ingewauma, si hata mimi sisi tatuuma. Nikamwambia mimi najua kiboko iumagi mtu mara mbili.
Na iwezi uma huyu na iume huyu. Kwa hivyo ikitangulia kuuma wa kwanza ni kutoroka, itatoroka. So ukiturusha sisi ndio tutaumwa na iende. So nyinyi mtakuwa mmebaki mkiwa safe. Kutoka siku hiyo mimi sikuwahi kubali kubebwa na boti na yeye tena. Nikamhesabia, nikamwambia hii ni mimba ulinipiga mtoto akakufia kwa tumbo. Huyu ni mkono ulinivunja. Hii ni boti ulinipeleka riding ya boti ukataka kunirusha kwa viboko. Hii ni gari ulinigongeshaga nini? Grego ni ndani tukipeleka samaki. Sasa kama unitaki kuliko hii madharau yote, uniambie tu kwa roho safi, wewe utoke. Aliniambia wewe ulikuwa maid kwa hii boma. Watoto umenilelea saa hii wakalipoti. Watoto umenilelea saa hii hawaoshwi. Saa hii ni watu wakubwa hawafanyiwi. Nikamwambia hiyo muda yote umekosa kauzuri kamoja tu, uniambie hii umenifanyia vizuri, wacha nikuachie hivi ama wacha nikuondoe kwa hii boma, au hata unirentishie nyumba ama uniwekee kibanda niuzage makaa hapo. Hauwezi kunifanyia hivyo, lakini mimi nimekutendea mambo mazuri. Aliniambia hakuna uzuri yenye anaweza ona unless nikunywe na straw. Sasa mimi nikitafakari hizo maneno yenye alikuwa ananiambia, ninaona ni ukweli, ni uchungu, na ninaona ni ukweli angenikunywa na straw kwa sababu si nilikuwa nimekosekana.
Mchungu sana.
Na si jambo la kawaida, watu wengine wanapoteaga, unakuta wameuawa, unakuta mtoto amekufa ako sehemu fulani, mama ako sehemu fulani. Lakini mimi naambia Mungu ni asante sababu watu wali mobilize sana huko kwa ground, wakasema huyu mama akipotea, huyu mwanaume hata yeye ataona. Sasa isipokuwa ni umati wa watu na ground ikalete funjo, mimi kusema ukweli singepatikana. Kwa sababu kuna siku tulienda kukutana na yeye pale kwa DO. Aliniambia wewe hivyo venye unaongea, kama ningejua saa hii watu wangekuwa wanaongea mambo zingine. Hawa wangekuwa wanaongea saa hii ati venye ulipatikana. Saa hii wangekuwa wanaongea mambo zingine. Ni kitu kenye nilimjibu, nilimwambia mimi nilikuogopa kusema ukweli kwa sababu kuna siku tuliona news ukaniambia kwani huyu mtu hajui kuchora, anaua mtu na anaacha evidence kwa nyumba, si angeficha evidence. Sasa nikitafakari venye alikuwa ananiambia, ninaona kusema ukweli huyu mtu ni kama alikuwa amenipangia kunimaliza, na sikujua ni boma yake alikuwa anataka nitoke. Ningekuwa na hiyo mawazo singekubali kukaa hapo tena, ningemuondokea.
Pole, pole. Mtu mwenye anakutazama ukimwambia aje ama ungetaka kusupport aje? Na nakuuliza, mtu mwenye anakutazama ungetaka kusupport aje ama ungemwambia aje?
Mi sana kwanza, kitu ya kwanza yenye naweza ambia mtu mwenye ananiona, kama kuna venye unaona mnakaa kwa boma yako kitu kama yenye hakuna maelewano, ili kwanza uondoke. Kwa sababu hapo kama ningerefuka kitambo, mi ningeondokea huyu mwanaume kitambo, juu singekuwa nimefika mahali nimefika. Ya kwanza akaniambia nilikuwa maid, ya pili akaniambia ataniua, ya tatu ndio hiyo nimekuja kupotea na nikapatikana nikiwa hali mbaya. Saa hii mimi venye niko hivi, niko na venye ninaenda clinic, nilikuwa nimeharibiwa sehemu zangu za siri sana. Kwa sababu hata aliongea na huko akasema ati mimi huyo mwanamke hata siwezi mrudisha, venye nilimfanyia ni mimi ninajua. So anajua kenye alinifanyia, na ni ukweli mimi nakaka nimejikinga, na ni venye hata sina pesa, sina kazi. Kama leo nilikuwa nirudi OC, leo ndio nilikuwa nastahili nirudi OC, si kurudi.
Alikuharibu njia za uzazi.
Nilikuwa nimeharibiwa. Kuna vitu sijui alikuwa ameniweka nini juu hata daktari alisema sijaribiwa, lakini kuna vitu alinirusha huko ndani ziliniharibu. Sasa mimi ninasema kama kuna venye tu mtu mwenye anaweza ona tu venye anaweza niokolea tu, hiyo tu ndio ninaweza sema anisaidie tu venye Mungu anaweza mbariki na kenye anaweza kumbariki naye anisaidie.
Pole. Unaweza tusaidia na namba yako ya simu venye mtu anaweza kusaidia na kitu kidogo ama kukufikia ama kukupigia, kuongea na wewe, kukupatia encouragement. Unaweza
Namba yangu ya simu ni 0717
0717 82 11 93.
82 1193 93.
Utairudia tena 07 17 82 11 93.
07 17 82 11 93 93.
Italeta jina gani?
Ann Munjiro.
Ann Mujiru. Shukran sana Ann. Kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana na tumeelimika sana kupitia hadithi yako na kushukuru sana. Mpenzi mtazamaji, ningekuomba venye tunaweza msupport. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.